Fire. More fire. More fire. More fire. Sema top shotter. Top shotter. More fire. Haya, karibu. Mnaweza kaa chini. Huko mpumzike hapa. Huko nataka niongee na DJ Silva nijue kwa nini anataka kuwatoa jasho on a Saturday night, Sunday morning. Yo DJ Silva, welcome aboard once again.
Wagwan. Thank you so much.
Kenya inakupeleka aje kutoka ukuje?
Kenya raha. Yes, aluta aluta. Kenya ni motherland manze.
Mazee, unajua huko Dubai niliona mko searching proper. Masaa ya kupiga sherehe ni kidogo. Ndio Wakenya wanapenda sherehe, wanajua mmejitafutia masaa yenu ya sherehe, lakini mnapiga shughuli vile inafaa.
We utilize the time.
Sasa mkikuja huku nyumbani
Tuna finish kumalo.
Abu Silva, ulienda Dubai kama promoter, Silver Entertainment, ama ulienda shughuli tofauti ukajipata ukiwa promoter? How did it happen?
Well, to be honest, yeah, ukienda huko everybody has a dream, si ndio? So ukienda pale you want to conquer your dream. Lakini when you reach there, everything else is different in such a way that kama mimi niliendaga kaa waiter. I didn't have a dream. I had a dream, lakini it didn't happen so. So nikaanzaga kama waiter, nika hustle hustle, but luckily nilidundiaga place. It's an open club. It's a beach. So there was one DJ mwenye alikuwa anacheza. Naona huyu jamaa anagusa kitu, kila mtu anarusha mikono juu, unaona? So I'm like, "Hey, what is this guy doing?" Nikakuwa interested, nikaanza kupata hiyo passion, nika follow up, kuangalia angalia tu zile vitu zenye anagusagusa. So nikaenda nikabuy deck. Yeah. Sijaifunzwa na msee hiyo kubuy deck. It's my own extra time, yeah. So
Before uendelee, producer director ananichokoza kwa masikio. Ameniambia nikusomee ile message kwa pale kwenye screen. Ama wewe mwenyewe usome. Unaona, unaweza ona hapo? Ehe, soma.
naona show iko on fire. Ambia DJ Silva anani kosesha na my wife. Nimekata kwenda kwa bed na watch show kali. Big up Joy yourself. Kubwa sana. Big up yourself manze.
Unakosanisha mtu na mama, lakini mziki imeenda skuli.
Yeah, thank you.
Ehe, alafu ukabuy decks ukaanza.
So nikabuy decks, nikaanza. I got the passion. It was my extra time. So I developed that. Alafu unajua back in Gulf, we also celebrate the Kenyan nationals. Unaona kitu kama Madaraka Day, tunakutana si wote, we do some nyama choma. That time hakukuwaga na DJ. So with my own passion nikajituma hapo, naambia wasee, "I can do, I can do." "Oh, you can do." So nikajiingiza tu hapo, mangoma zilikuwa zinagongana mbaya. Zilikuwa zinagongana. Yeah. But all in all, I didn't lose hope. Nikaendelea nayo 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 until we had a DJ competition, which I won the DJ competition back in 2012, Atlantis.
Amazing.
Yes, so nikaendelea tu nayo nayo, ikaniingia tu ndani. So ikakam, nikaanza kuchorea wera pole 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 pole, and then I entered to the music industry.
Kabisa.
Yes.
Now from being a DJ, Atlantis ile place ya mama, ya maji nini na nini?
Exactly.
Mlipiga huko competition?
Huko ndo ilikuwa competition.
Mama, hatari.
Iko kwa YouTube hata. Yes sir.
Nitaitafuta.
Wagwan.
So now umekuwa DJ. How do you move now from being a DJ to being a promoter?
Yes. Well, I started my own sound. Ilikuwaga back then Silver Entertainment Sounds. Nikajisukuma tu, unaona. So I learned from other promoters. Kulikuwaga na ma big fish back then, watu kama kina Irene Gititu, Reggae Lovers Crew. So nikajisukuma na shangaa, what are they doing? And nikajisukuma, unaona. And may his soul rest in peace, DJ Babu.
Yeah, man.
Alinishika mkono mbaya.
All right.
Yeah, na he knew a lot about the music industry, about bringing the promoters, bringing the artists from on board. So nikajisukuma na yeye, nikalearn hiyo the skills and everything, talking to the DJs from here, artists. Nikajisukuma tu until I got the enough knowledge ya kuongea na mafans. Yes, so nikakuwa DJ, at the same time I'm a promoter.
All right. Unasema hiyo promotion journey imekuwaje as a promoter now?
This year Jan.
No, the journey itself, kutoka ukuwe promoter, kuleta wasanii, show sometimes itaoga ama itaua.
Yeah.
Experience iko aje ya kuwa promoter?
Well, to be honest, Pale tunakuwaga tu 100%. Unajua ukiekelea kitu unasema, "Ah, hii itaweza, itaweza," until you realize pia kuna another promoter doing the same thing at the same time.
Ah. Nice.
So haukufi roho, unajisukuma. Ndio show zingine zochomeka, zingine zinajipa, na kwanza zinajipa mbaya sana. So you just to give your all, give your all, have faith, alafu Mungu mbele. Unaona? Yes.
What inspires the unity you guys have in Dubai? Vile nilikuuliza mkianza mnakuwaga na unity sana wa Kenya huko. Ni nini nawashikanishaga hivyo?
Nothing much than coming together. Unaona, sherehe pamoja na yeah, collecting friends all over the world, all over the Gulf. Yeah, just connections.
Ni vizuri umesema sherehe because huko niliona Mama Pima. Najua ni za Wakenya, tusikuona Mama Pima za wa Nigeria. Ama ziko?
Ziko, ziko, hujatembea area, hujatembea bado.
Eh?
Ziko, ziko.
Amazing.
Yes.
Kabisa. Silva, niambie future plans zako ni gani?
Well, it's to run my own industry and to have my own company. Not only music industry, but from the roots wherever I started as a waiter, but reflecting forward to own a hospitality industry. Nikuwe tu na kihoteli yangu moja, mbili, tatu, ingine Kitale, wapi, wapi, just to run my own business.
Nice.
Yes.
Uko at liberty kutaja wale among the artists wenye umeleta umepeleka Dubai ama nitakuwa nachoma biashara?
Well, huwezi choma biashara because it's open, iko kwa kila social media na and I think I've done a lot.
All right. Yes.
Siwezi, ni wengi.
Anza na mimi na DJ Bling.
Nikianza na wewe na DJ Bling, ya Culture, John Falme, Kalonji, Baba Dede, Shatta Boy, Cream de la Cream, Musical Sheriff, and many more and many more.
Ulitupeleka culture. Yeah man. Ehe. Yes. Yeah man. Yeah man. True. Ehe.
Ni wengi, ni wengi.
Ni ukweli.
Yeah.
The reason why nimekuuliza hivyo ninataka mjue mnaweza kama mnafanyaga mkiwa huko, lakini hamjui the impact you have on us huku. We really appreciate you guys.
Thank you.
Hiyo tu tumetupandisha hivyo, tumepanda chuma, tumekuja, tumewapigia shughuli, mmebambika, tumerudi na pia familia zimefurahi huku.
Yeah. Yeah. Yeah.
We really appreciate you guys.
Sasa kwanza kuna kitu moja unibamba ya.
Ehe.
Kama mnajua unakumbuka, unajua Bonoko of course.
Of course.
Unakumbuka akikujaga Dubai?
Eh.
Ay, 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 ay. Ilikuwa tu 89.5. Kila kitu yenye alikuwa na bonga.
Yeah man. Ehe.
DJ Silva Dubai alinipandisha ndege. Alichafua by the way.
Yes.
Alicheza na DJ Bling.
Ni ukweli.
It was so touching by the way. Yeah, ilimbamba.
Si ndio?
Yes.
Hadi leo nakumbukaga.
Yes, that's true.
Please continue doing what you're doing.
Thank you so much.
We really appreciate you here in Kenya.
100. Yes.
Tunataka tupange hii show tuipigie Dubai.
Yes, why not?
Nilikuwa na Joraf nikamwambia, na pia nikaongea na kina Taiso.
Yeah. Yeah.
Wote nimewambia fikirieni kitu tu, mkiwa ready mtuambie. Sisi tutapandisha hizi kamera huko tupige kitu hata Wakenya wachache tusikie tukisema hii mbogi ya Dubai nini na nini, waone Wakenya wenyewe wako huko pia wakijibamba.
Yes. Tuende huko. Inawezekana?
Si ndio?
Inawezekana. Very possible.
Bas, pangeni mtuambie.
Definitely we will. Yeah.
Amazingness. Unataka kupiga up kina nani? Wenye wako locked in.
Well, to be honest, mi huanzaga na mother because there's no woman like her. Unaona? So, yeah.
Anaendeleaje by the way? Anaendelea.
Anaendelea poa by the way.
Ah, blessed kabisa.
Thank you so much. Anaendelea poa sana and big up mom, so much for the support. Thank you for always being there. Na siwezi sahau pia mama. Unajua mom na mama, mama, mama.
Yeah man, I get it.
Yeah. Yes, yeah. She's watching live and support sana by the way. Really, really supporting. Ye ni pillar, yeah, in terms of marketing, in terms of pushing me. We ni aje siwekele mix YouTube, we ni aje ufanye hivi na hivi. Yeah, so Miss Dimples, D, Diana, Secretary, PA, majina ni nyingi. Yes, Ako within, tulikuja naye raundi.
Ako within ama? Ah, nice.
Yeah, ako within. Apart from that, big up bro wangu Mato ako on board.
Yes.
Big up yourself. Wase wote wenye wako locked pale Umo, Kayole, kuzo wangu anaitwa Kevo, big up yourself, Michuki, watu wote, yani mafans wako locked. Na si watu wangu wa Dubai wamelock, wako locked mbaya.
Yes.
Zebra James and many more. Grisho, big up yourself manze, respect manze.
More fire. Hebu big up jamaa aitwa Manu.
Yes. Ah, man, Manucho kwanza alianza ku stream kutoka saa 3 9:30.
Ehe. Eh.
Manucho bedhe ni big supporter wangu sana.
Kweli.
Mahali popote nacheza is always there.
Ah, amazing.
Fan wangu sana. Manu, big up yourself.
More life.
Wagwan.
Haya, niambie social media handle zako.
Well, tuanze IG at DJ Silva Entertainment, Facebook Silva Entertainment Sounds, Twitter DJ Silva underscore Silva Entertainment Sounds. Yes.
Hapo ndo mtu akitaka shughuli ana get in touch ama kuna namba ya biashara.
Zote ziko hapo, kila kitu iko hapo, na wenye na watch pia Kuna YouTube channel inajiita DJ Silva Dubai.
Okay. Yes.
So if you're there, click on share, listen, subscribe. Yeah, spread the gospel.
Move fire. Now that you are around before rudi Dubai, kuna kitu umetupangia Kenya, tujitayarishe, tupige shughuli.
Kitu mbaya sana.
So to keep it luck.
Keep it locked.
Utatuambia.
Iko baya. Iko lazima.
Safi, safi kabisa ndugu yangu. But thank you for coming.
Yes. Thank you.
Nilisikia uko Kenya nikasema lazima ukuje pia uchezee watu wasikie hiyo feeling.
Asante Joe. Thank you for the exposure, by the way.
Si ndio?
Yes.
Perfect.
Nashukuru sana.
Haya.
Wagwan.
It has been DJ Silva all the way out of Dubai.
Yes, sir.
Lakini uendi maintain tu hapa uone madansa wangu wakidance.
Tuna maintain.
Si ndio? Ni vile nataka nipige tu tribute ya Kokoti kiasi.
Wagwan.
Si ndio? Alafu tuendelee.
Yes.
Si ndio?
Respect manze.
Na baadhi mnaleta hata wasanii sio wa Kenya huko, si ndio?
Anytime. Iko watu wengi Mayuji, kuna Tanzania.
Ehe.
Yeah, all over, all over, all over.
Mnatu represent.
Tunawa represent vile inastahili.
Sidhani kuna MTZ ya huko anazaleta Mkenya huko.
Ni ngumu sana.
But nyinyi mnafanya.
Sisi tunafanya, hatuchagui.
Asante. Si ndio?
We don't choose.
Huo amazing.
Yes, manze.
All right.
Shukran.
Kama kuna mtu Silva hajasalimia, hapo unasemanga too many to mention.
Too many to mention.
Wasilete lawama. All right, right about now.
Yes, sire.
Introducing DJ Wiz once again tupige hiyo special tribute ya Coco T. By the way, nilikuwa naambia watu kwa redio leo wale hamkusikiliza tukipiga Dread Beat Reloaded nikiwa na hapa Selector Henry. Hiyo jina ya Coco T alisemaga yeye ndo aitwe Coco T. Siku moja madhake alikuwa ana complain, hataki kupika food. Niko hapa Inonda? Okay. Sasa mamake alikuwa anasema yeye anasikia amechoka choka, hataki kupika chakula. So akiwa hapo anasema, "I don't want to." Afu hiyo chakula anapika ni yam. Sijui kama mnajua yam ni nini. Eh? Kinangwashe hizo. Sasa hiyo madha yake hataki kuzichemsha, anasikia amechoka. Akasema mimi ndo wapikia chai mkule mlale bana. Kokoti akaangalia mama yake vile ameteseka teseka hapa na hiyo kupika, akamwambia mam, some sweet Kokoti iko best. Sasa wale watu wa majirani walisikia hapo vile alisema, wakaanza kumuita Kokoti. Akajam. Yaani nyinyi mnaniita chai moto, mnaniita kahawa, mnaniita koko. Sasa vile alijam na hiyo jina, sasa vijana wakajua bas, tutakuwa tunakuita hiyo jina. That is how he got the name Kokoti. All right? Na jina ikakuwa and it became a big thing. Aya, sasa Wiz, nasoma SMS mbili hapa unifanyie mambo yako. Frank Baba Mchelsea hapa, locked in mbaya sana, wale wa Ipali na Luanda wagoteke, including Emmanuel Inonda Lukonga ni wa Luanda. Agoteke sana timu yake ya Luanda Villa, sijui wanaendelea aje. Siwasikii siku hizi. Munaendelea aje Inonda? Wiz.